Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
And Joanna Dodo weighs in at 61.2 kg. Okay, and the next from the blue corner, please, is Leila Yazidu.
On y va, c'est parti.
Leila to the weigh-in, please. And here we have Leila, the local girl from Tanzania. She weighs in at 59.8 kg. Okay, guys, ladies, should I say ladies? Face off. And face the press, please. Face the press, please, for photos. Thank you very much, ladies and gentlemen, the ladies' bout of the evening. Kabla hujaondoka, kwanza hongera, alafu unajisikiaje baada ya kupima uzito? Ndio uzito wako mwenyewe?
Ni uzito wangu, najisikia vizuri kwamba kilo hazikupishana sana, ni kidogo tu, ila tutapambana hivyo hivyo kwa sababu mimi ni bondia na ni professional. Kikubwa pia nilichogundua dadangu hapa ni mcheza dansa, yani mchezaji, kwa hiyo hata ulisumbua.
Hizi mbembe hazijakutisha kabisa.
Sijaitisha.
Asante sana. Okay, and Joanna, yeah, I better add that, yeah, she said, I asked her, how do you feel about your weight? And she said she's feeling perfect. This is a fight weight. And she said, she looked at you and your showwomanship, so to speak, and she said, that does not faze her one bit. She looks at you as a mere dancer.
Hey, she can dance. That's it. I feel good.
How do you feel about your weight? I don't know.
Perfect, you don't see I feel perfect.
Ready to rumble?
Yeah,
Okay, we'll see you then tomorrow.
Woo!
Big round of applause, please. Thank you, everybody. We now move to our third bout of the evening and third.
I have a lot of things, but they're secret. My what? Preparation. I had preparation in South Africa with Steve Kalakota, one of the best coaches in the world. Thanks to Jeremy Bean, I met that person, so it was amazing. 4 weeks, we trained hard, and now I'm here for a fight tomorrow. I know my opponent, Leila. I mean, I respect her, it's okay, so we'll see what happens tomorrow. I got nothing else to tell. Sorry? My weight? I'm looking for knockouts. So I hope she receives a knockout. I hope. I don't know if she speaks another language and I don't understand her most of the time. But it's about respect. I respect that she wants to fight with me, I want to fight with her, and that's enough. My fight, 3-0. Sorry? Fans. Fancy. Fans. I want to say thank you to my fans that they're supporting me, and I hope they like what I'm doing. Yeah, about my country. It's Bulgaria.
I love my people. I love my team, ABC Fight Club. I love my coaches, Konstantin Germanov, Krasimir Gerginov. Благодаря ви за всичко. So they're part of my life. They're preparing me for this, and because of them, I look like that. Because of them, I have this power and everything. So thanks to also to my manager, co-presenter, and friend Jeremy Bean, Scott Patrick Farrell, and mostly Ivaylo Gotzev. Yeah,
We saw you dance. Are you sure? Are you a dancer?
I can dance. You see on the party? I can't say nothing more about anything. You see. Just be patient and you see.
You can show.
No, I show enough. Stop. Oh, you want to dance? You want to dance? You don't want to dance? You know, why? No. Why don't let me? Come on. Are you shy? Da, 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 da. Okay.
Thank you. Kwa upande wangu nimejipanga vizuri kabisa, mzima wa afya, sina tatizo lolote. Cha umuhimu cha msingi kwamba nimeomba Mungu hiyo kesho iwe salama, sio na tatizo lolote. Nimejipanga vizuri.
Even in the shadow,
Unamfahamu mpinzani wako? Umeangalia mapambano ambayo
all the time, everywhere. So dancing is part of my life.
Yeah, kweli. Nimetazama mapambano yake machache, nimeangalia mchezo wake, hivyo nimeweza kujua ni jinsi gani naweza kupambana.
Dancing,
Ambalo unaenda kuwakilisha taifa katika mashindano haya, pengine una lolote la kuambia watu ambao
Dancing is first. In my mom belly, I dance first.
Pambano la aina gani?
After that one.
Wategemee kuona mchezo mzuri ambao niseme
No, no, no boxing come after that.
Mapema, yani analala mapema sana.
Malengo yako ni knockout ama kweli?
Mimi kikubwa nachotaka ni ushindi, ila ikiwa knockout au TKO itakuwa ni vizuri zaidi.
Okay. First of all, I started with martial arts. I'm an ex-kickboxer.
Kusoma vizuri na kujua kwamba raundi ngapi unaweza
Yeah. I'm an ex-kickboxer, so I can
Kwa sababu mchezo wa ngumi sio kwamba unaweza ukaenda ulingoni ukasema huyu mimi namdondosha raundi ya kwanza. Yule ambaye unasema unamdondosha raundi ya kwanza naye amefanya mazoezi kwa ajili ya kudondosha raundi ya kwanza kwa maana raundi kabla ya mechi kuisha. Kwa hiyo KO na hizo TKO huwa zinakuja pale pale. Kwa hiyo siwezi kusema ataniangusha raundi ya ngapi ama siwezi kusema ataniangusha raundi ya ngapi.
Unaweza kusema mazoezi ambayo umeyafanya yanaweza kukusaidia vipi katika
Mazoezi ninayofanya yatanisaidia kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu nina stamina ya kutosha, pumzi ya kutosha na kila kitu ambacho anachohitajika kuwa nacho professional boxer ninacho.
Mwisho kabisa, ungependa kuwaambia nini mashabiki zako?
Napenda kuambia wajitokeze kwa wingi waweze kufurahia mchezo, na kwa hakika ushindi lazima utabaki.
What are your thoughts about female
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.